Na Yusuf Juma Amiri, mkazi wa kijiji cha Pongai. Nishukuru kwanza meza kuu, Mheshimiwa mbunge na wajumbe walioambatana nao. Mimi binafsi tu nikuombee kwa Mungu kwa kazi zako, kwa sababu una kazi ngumu kutuwakilisha sisi wananchi, na pale mjengoni pagumu sana pale. Nasikia kilipu zako nyingi unaongea mama mpaka unalia. Ndio la kwanza nikuombee kwa Mungu mimi binafsi. Mwenyezi Mungu akuhifadhi pembe zote za dunia. Kero zetu upeleke kule na uzituwakilishe barabara.
Kwa majina naitwa Asmani Kibana Asmani, mwenyekiti wa kitongoji Pongai Kati. Mheshimiwa, na timu yangu ya mpira hapa ya vijana ambao wanahitaji vifaa vya michezo ikiwemo mpira na jezi. Je, kama wewe mbunge unatusaidiaje?
Moja kubwa zaidi ambalo toka zamani tulikuwa tunadai enzi zetu kabla mvi hazijapiga sawasawa, tulikuwa tunagombea udiwani, tulikuwa tunaweka kwamba nikiingia lazima kituo cha afya kiingie. Ni sera ya taifa toka enzi za Rais Mkapa. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi kata yetu ipate kituo cha afya. Naomba hata hilo ndio cheme cheme kabisa, kwa sababu chenga ziko nyingi, halafu tunanyang'anyana eti likae huku likae huku. Sasa tunanyang'anyana kusema wakati hela zitatukimbia. Maeneo wananchi wanayo, tusibabaishane. Naomba ucheme cheme.
Kuna maneno matamu aliyozungumza diwani kusema nguzo tumeisha pima kila kitu. Sisi tunaona huu ni mchezo wa kulagaiwa, kwa sababu tangia umeme umeshawaka ni mwaka 2000 mpaka leo sisi tayari tuko giza, tunakosa matunda ya serikali. Kama sisi sio Tanzania leo mbunge utuambie, kwa sababu wakuu wote wa idara wameshafika. Kuna mtu wa TANESCO yupo hapa, angetuthibitisha na wewe. Sisi tayari tuko tayari kufanya maendeleo, lakini serikali inatukwamisha sisi kushirikiana kufanya maendeleo. Hiki ni kilio cha wanapambuka. Kwa hiyo sisi tutagoma hata kufanya shughuli zingine za maendeleo mpaka umeme uwake. Asanteni sana.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge kututembelea sisi Wanapambuka. Sisi Wanapambuka au Wanamondo tuna kisima cha maji, lakini kisima hiko kinakuwa ni kero kwa wananchi. Maji hayatoki kwa wakati, na kuna vituo vingine mpaka sasa hivi vimeshasimama, vimeshafungwa, ambaye ukiwaeleza wahudumu wa maji wanakwambia kwamba mkanunua mita ndio mje mfungiwe, kama mkujanunua maji hayatoki. Sasa Wanamondo sisi au Wanapambuka sisi tutaishi vipi?
Tuna shule ya sekondari 5 form 1 mpaka 6. Watoto wetu hawana uzio, watoto wanarandaranda tu, watoto uzio hawana, waizi wanaingia, waizi wanafanyaje? Ni athari kubwa. Na lingine, maji yanapokatika, watoto wengine tangia azaliwe tumboni mwa mama yake na baba yake hajajitwisha ndoo kichwani. Mtoto anatoka sekondari ana ndoo kichwani. Je, shida ni nini katika huyu mtoto wa sekondari? Wakati mtoto wa sekondari anataka huyo awe bize katika masomo, akiamka akute maji kwenye full tank limejaa. Ndugu mheshimiwa, naomba pokea maoni yangu.
Kwenye mikutano kama hii kukiwa na viongozi wakubwa, viongozi wa Mondo waliochaguliwa na wananchi wanakuwa chini. Utakapoondoka, namba zako mimi ninazo, nitafuatilia, nitajitoa muhanga safari hii, nitakufuata hata kwa miguu. Wataanza michakato mipya, sio ile wananchi wanaopendekeza. Watakwenda kwenye eneo ambalo linahitaji gharama kubwa, hata kijiji hakitaweza, na serikali inasema ina pesa za kujenga, sio za kununua. Utaiona utakapoondoka. Nasema wananchi wote tushirikiane, wakipeleka eneo ambalo linatukwamisha. Kuna eneo moja limetukwamisha miaka 5, wakati wa Moni mpaka ukaisha, wa Sambala ukaisha, na bado tena watalipendekeza. Sijui wana maslahi gani. Hampendi kijiji chenu kuwa na kituo cha afya? Hao viongozi tuliowachagua.
Kwanza haya yalikuwa sio mambo wewe ungeyapata uongeleo mpaka leo. Viongozi umekaa nao ndani hawajasema kituo kipo, eneo limepatikana. Ni aibu kubwa. Mtu ambaye ana miaka 10 anaendelea kwenye uongozi, kweli tunakosa kabisa kituo cha afya, yani eneo. Mondo hatujawa na uhaba wa maeneo bado. Mimi nakataa. Kama kuna mmoja hapa atasema kuna maeneo ambayo sisi tuna uhaba, ni asimame mzee mmoja. Kuna wenyekiti wa vitongoji wanajua maeneo yao, lakini hawana fursa za kusema ndani. Mtu anasema usinirudishe nyuma, we mimi ndio kiongozi. Anakaa chini. Manake naye yule mwenyekiti wa kitongoji akachaguliwa na watu, sijui hajitambui. Rudisha sasa kwa wananchi. Unaweza ukasimama hata hapo ukasema niliwahi kushauri kwenye kikao cha ndani nikakataliwa.
Lakini kwenye swala zima la miundombinu yetu ya barabara, hali kadhalika tumeshapeleka maombi yetu kwa ajili ya kuhakikisha tunaboreshewa miundombinu ya barabara, zikiwemo barabara zinazosimamiwa na TANROADS, ikiwa ni barabara yetu hii ambayo tunatoka tunaunganishwa na wenzetu wa wilaya ya Kondoa kwa maana ya Bicha inapita hapa kwetu, tunaenda kuunganisha pia na barabara ile nyingine itakao kutoka Tanga ambayo inapita maeneo ya kwetu na hatimaye kuunganisha na wenzetu wa Singida. Lakini tuna barabara zetu za ndani ambazo zinatuunganisha sisi na vijiji vingine. Lakini Wanamondo, nyinyi ni sehemu pia kwenye swala la miundombinu, daraja lenu la Kelema Maziwani ama Kelema Simba. Hili nalo mimi kama mwakilishi wenu nilipopata fursa ya kusema kupitia wizara yetu ya ujenzi nililifikisha kwa hisia kali ili serikali waweze kutambua na kuona adha mnaoipata wananchi wakati pale ambapo mvua zinapokuwa zinanyesha, lakini hata kipindi cha sasa tunapopita kwenye lile daraja roho zetu huwa tunazishikilia mkononi kwamba hatujui hatima ya hili daraja ni nini. Kwa hiyo nimekwisha lifikisha kwa serikali kupitia wizara yetu ya ujenzi, na wao ahadi yao bajeti hii ya 26/27 watakwenda kutupatia fedha ili lianze daraja hili lijengwe. Na hapa kuna mambo mawili. Tuna mradi ambao tunautarajia, kuna wenzetu ambao tuliomba wadau wetu wa maendeleo kuweza kutusaidia kuijenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Na nyinyi kama mnajua kuna watu walikuwa wanapita pita hapa katikati wakiwa wanafanya tathmini zao na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tuna mambo mawili. Aidha barabara hii tukikamilisha na wenzetu wakikamilisha au wahisani wetu, basi waweze kuunganisha pamoja na ujenzi wa hilo daraja. Lakini mimi nilichowaomba serikali, kama huu mchakato wa hii barabara utakuwa bado, basi tunataka daraja hili lijengwe kipindi hiki ili kuendelea kunusuru na kuimarisha hali ya maisha ya wananchi wa Mondo, lakini na Watanzania wote ambao wanatumia barabara hii. Ni swala pia la huduma ya maji kuwa hafifu. Wenzetu wanaotusaidia kusimamia mradi wa maji kwa maana ya SBUSO inayosimamia hapa, hali kadhalika nayo imekuwa na mvutono, kumekuwa na sintofahamu, maji mara yanatoka mara yanatoki. Lakini nimeshatoa maelekezo nikiwa kwenye mkutano ule wa Pampuka kwamba maji yetu pamoja na udogo wa tenki tulionao, kwa ni lazima watengeneze ratiba itakayoweza kutusaidia kwamba maji yawe yanajazwa usiku, asubuhi wanapewa eneo la juu na baadaye mchana linajazwa kwa mara nyingine, na hatimaye tunakuja kupata kwenye maeneo mengine. Uzio wa shule yetu ya sekondari tayari nilishaufikisha, na kama mtasikiliza, mnasikiliza vyombo vya habari, tulishauliza paka swali la msingi ndani ya serikali kupitia TAMISEMI, na wao wametuahidi kwamba kadri wanavyoendelea kupata fedha tutakuja na sisi kujengewa uzio wa shule yetu ya sekondari. Lakini swala pia la maji hili linaendana sambamba sasa na maeneo mengine. Ni kuombe tena mwanangu, uhakikishe kwamba ile ratiba ya maji yetu ikae vizuri, ili pia na wadogo zako waweze kupata hiyo huduma ya maji bila kuwasababishia adha ya kuwapotezea muda mwingi kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Lakini swala la kituo cha polisi ambalo limesemwa hapa, tunaomba kituo. Ni kweli serikali inatakiwa pia kuongeza vituo vya polisi kwenye maeneo yetu, lakini kutokana na mambo mbalimbali yaliyoko ndani ya serikali, serikali ikaamua kusogeza huduma ya ulinzi na usalama kwa maana ya kusambaza maaskari kata kila kata nchi nzima. Kwa ndio maana hapa tuliye naye tuna askari kata wetu ambaye yuko kwa ajili ya kamanda wa polisi wetu wa wilaya, na jambo lolote likitokea yeye anakuwa ni sehemu wa mtoaji taarifa, lakini pia na kusaidia na kutatua yale yanayojitokeza. Vituo vya polisi kadri tutakavyoendelea, nimepeleka maombi ya vituo vya polisi vya kimkakati Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, na mimi kama jukumu langu ni kuendelea kuikumbusha na kuisimamia serikali kupitia wizara yetu ya mambo ya ndani, ili tunapopata hiyo fursa na mafungu basi waweze kutuona na sisi wana Mondo, lakini na wilaya yetu ya Chemba kwa ujumla. Lakini jambo jingine ni swala la kituo chetu cha afya. Mmesema kwamba kituo cha afya mlishakubaliana eneo letu la RTC. Sasa utaratibu ni huu, ni useme ili na nyinyi wananchi mkitoka kwenye hadhara hii muweze kujua utaratibu ni upi, ili pia ninapoacha maelekezo kwa viongozi wetu wa serikali ya kijiji muweze pia kuwasukuma na kuwakumbusha ili tuweze kulifanikisha kwa pamoja. Jambo la kwanza, inatakiwa ikae halmashauri ya kijiji. Ikishakaa halmashauri ya kijiji iweze kubainisha maeneo yetu yote tulionayo, lakini baada ya kuyabainisha iweze kutengeneza mapendekezo ya eneo hilo lililopo eneo lenu ndani ya kijiji. Eneo ni la nani? Ni la mwananchi ama ni la serikali ya kijiji? Mkishaliainisha na ukubwa wake, wao sasa baada ya maainisho na mapendekezo hayo wanayoyapendekeza, wanatakiwa mwenyekiti wa kijiji na mtendaji pamoja na halmashauri yake ya kijiji waitishe mkutano mkuu wa kijiji. Wakishaitisha mkutano mkuu wa kijiji, waje na hayo mapendekezo ambayo wameyapendekeza kupitia kikao chao cha halmashauri kuu ya kijiji. Yale mapendekezo, nyinyi wananchi ndio wenye mamlaka ya kuamua kwamba eneo hilo au mapendekezo yao ni sawa ama hapana, tusiende huku tuende eneo hili. Kwa hiyo ni jukumu la kwenu baada ya mkutano huo mkuu kuitishwa na kuweza kufanya hayo majukumu ya kupitisha eneo kamili sasa la ujenzi wetu wa huduma yoyote, iwe ni shule ama hiyo kituo cha afya. Mnachotakiwa wao sasa wanaandika muhtasari na kupeleka halmashauri kwanza kupitia kamati yetu ya maendeleo ya kata ambao mwenyekiti wake ni diwani wa kata. Mkisha kaa mle mnatengeneza muhtasari mwingine, inaambatanishwa, inaletwa, inapelekwa kwa halmashauri yetu, kwa mganga wetu mkuu, kupitia pia mganga wetu mfawidhi aliyoko hapa kwenye kituo chetu, sababu na yeye ni sehemu ya mjumbe wa kile kikao cha kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo kikienda kule tunawaleta wataalamu wetu kwa maana ya mganga mkuu pamoja na injinia wetu wa wilaya, wanakuja wanalitembelea eneo, wanaliangalia, wakijiridhisha pasina na shaka kwamba sasa kijiji pia tunapewa mamlaka ya kuweza kukiwekea alama kwamba eneo hili sasa tayari ni eneo la ujenzi wa kituo chetu cha afya, eneo lake ukubwa ni huu, na zile alama mnakuwa mmeziweka kwa maana ya beacon. Na baada ya hapo eneo hilo linakabidhiwa rasmi Wizara ya Afya kupitia kwa wasimamizi wetu, wizara yetu ya TAMISEMI, ambao ndio wanasimamia hizi hospitali. Kwa hiyo baada ya hapo linabaki sasa kwa ajili ya kwenda kusajiliwa, lakini pia na kutambuliwa na kwa ajili ya kuanza michakato mingine ya ujenzi.